Naitwa Mkamiti Kibayasi na kukaribisha kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili, ambapo tunaangazia masuala mbalimbali yanayoendelea ndani ya Hollywood. Tunagusa masuala ma celebrity, fasheni, filamu, michezo na kadhalika. Basi nisipoteze wakati, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Macelebrity waliandamana hapa katika mji mkuu wa Marekani, Washington DC, pamoja na miji mingine yote hapa Marekani katika maandamano dhidi ya ghasia za bunduki. Hebu basi nikukumbushe mandhari ya siku hiyo ilivyokuwa. Ni vuguvugu lijulikanalo For Kids and by Kids lilianza baada ya watu 17 kuuawa katika shule moja ya sekondari huko Florida. Baada ya hapo, wanafunzi, wazazi, walimu na wanaharakati kote Marekani waliandamana kuwataka wabunge kupitisha hatua kali za umiliki bunduki.
The school in Florida where this happened is very similar in demographic and in financial income as the town that I live in.
Mahala lilipotokea tukio hili, mazingira yake yanafanana kijiografia na kiuchumi kama mji ninaoishi, na kuona jambo kama hilo linaweza kutokea sehemu hiyo limenitia hofu kubwa kama mwanafunzi.
And to see that something like that could happen in a town that's just like mine is really scary.
Baadhi katika mkusanyiko waliwasihi waandamanaji kufikiria kuhusu ghasia za bunduki kwa mitazamo tofauti.
Tunasema watoto weusi, thamani ya maisha ya watu weusi, na tunapouawa mashuleni, taifa linatakiwa kuchukia kama ambavyo ilivyo hivi sasa.
Katika mji wa Oakland huko California, waandamanaji vijana waliungana na watu wazima. Baadhi walielezea kilichowakumba binafsi kuhusu ghasia za bunduki.
People who are at the very beginning of my women's health career,
Mwanzoni mwa taaluma yangu ya afya ya wanawake, nilifanya kazi kwenye kituo ambacho kilikuwa cha Planned Parenthood ambapo ufyatuaji risasi ulitokea.
the clinic where I worked, which was a Planned Parenthood in Brookline, Massachusetts, had a shooting. 4 people were killed and more were injured.
Watu wanne waliuawa na wengine kujeruhiwa.
My colleague Shannon Lowney died.
Mfanyakazi mwenzangu Shannon Lowney alifariki.
And that was now 23 years ago and counting.
Tukio hilo lilitokea miaka 23 iliyopita. Hadi sasa hakuna mafanikio yaliyofikiwa kusitisha visa hivi.
And there's been zero progress, and in fact, possibly regression on this issue.
Sio kila mtu anakubaliana na lengo la maandamano hayo.
Unajua, haki ya kumiliki silaha ipo katika katiba yetu. Ninadhani maandamano haya hayasaidii kutatua chochote. Hivyo kwa kupiga marufuku matumizi ya silaha ambazo zinajulikana kama semi-automatic ambazo wanajaribu kupiga marufuku, hazitapunguza ghasia za bunduki. Ni kuwaondolea haki raia wanaoheshimu sheria.
Lakini watu walioshiriki tukio hili wanatumai kasi hii iliyopo inaendelea.
A lot of the kids that are planning this event and events all around the country are high school students and young people like me.
Watoto wengi walioandaa maandamano haya kote nchini ni wanafunzi wa shule za sekondari na vijana kama mimi.
And people this age are going to start voting in the next few years, and they'll be voting in the next presidential election and every election after that, and then they'll start running for Congress.
Watu wa umri huu wataanza kupiga kura miaka michache ijayo, na watapiga kura kwenye uchaguzi ujao wa urais na kila chaguzi zinazokuja, na wataanza kuwania nafasi za ubunge.
And that's when this movement is really going to start to take shape, I think.
Macelebrity waliimba na kuhudhuria maandamano. Pia wanafunzi wa Marjory Stoneman Douglas ya huko Florida walitoa hotuba, akiwemo Emma Gonzalez aliyetumia dakika 6 na sekunde 20 kukaa kimya, ishara kumbukumbu ya muda uliotumika katika ufyatuaji risasi uliofanyika Februari 14 shuleni hapo. Bila shaka utakubaliana na ZJ kwamba asili ya mtu haipotei. Hivi ndivyo ilivyojidhihirisha, kwani mjukuu wa Martin Luther King, Rene, alidhihirisha umma kwamba ana upeo mkubwa na hisia kali kutoka kwa babu yake pale alipotoa hotuba kali iliyomgusa kila mmoja, huku akinukuu maneno kadhaa kutoka kwa babu yake: "I have a dream that enough is enough."
I am here today to acknowledge and represent the African American girls whose stories don't make the front page of every national newspaper.
Hali kadhalika Naomi Walder, yeye alitoa hotuba ambayo iliwagusa wanawake weusi waliokumbwa na ghasia za bunduki. Pia macelebrity kama George na Amal Clooney walikuwepo siku hiyo. Hali kadhalika Kim Kardashian na mumewe Kanye West na binti yao North walikuwepo. Na baada ya hapo Kim alitweet kwamba anatumai kwamba mtoto wake atalikumbuka tukio hili lililotokea hapa mjini Washington DC milele. Nao macelebrity katika Nickelodeon Kids Choice Award waliunga mkono maandamano hayo. Mariah Carey na Nick Cannon waliongozana na mapacha wao. Yule mshindi wa KCA 2018 Millie Bobby Brown alikuwepo, alivalia shati lililoandikwa majina ya watu 17 waliouawa kwa bunduki huko Florida. Nickelodeon haikulisahau bara la Afrika, kwani Eddie Kenzo kutoka Uganda alishinda Favorite African Star, kipengele kilichowajumuisha wasanii Diamond Platnumz wa Tanzania, Davido na Emanuela wa Nigeria, Cassper Nyovest wa Afrika Kusini na mwanamichezo mwanariadha huyu ni Caster Semenya kutoka nchini Afrika Kusini. Hakuna ishara ya kupungua umaarufu kwa filamu ya Black Panther, ikiwa hii ni wiki ya 6 mfululizo bado inaongoza rekodi ya kuwa na mauzo ya juu kabisa duniani. Hivyo basi inamfanya Chadwick Boseman kung'ara zaidi katika zile filamu nyingine kama vile Spider-Man na Captain America. Nisimalize uhondo wake. Pata mambo haya mazuri katika Zulia Jekundu ndani ya VOA Swahili. Huenda akawa sura mpya ya superhero katika dunia ya Marvel, lakini tangu atokee kwenye kitabu cha katuni Februari 2014, Miss Marvel anabadili utamaduni katika fani hiyo.
Ninapenda katuni kwa sababu inaonyesha michoro mbalimbali na inaonyesha upande wa Marekani ambapo ninafikiri katuni hazionyeshi hivi wakati wote.
Hakabiliani na vitu vya upande wa shule pekee kama vile migongano ya kimila. Wazazi wake wanataka ajiimarishe zaidi katika utamaduni. Ninadhani ni utandawazi, lakini anataabika mno kwa sababu anataka kuendeleza muonekano wake wa Kiislamu.
Miss Marvel, Marekani mwenye asili ya Pakistan, anaitwa Kamala Khan kutoka Jersey City, ni Muislamu pamoja na mwanzilishi wake G. Willow Wilson.
She faces a lot of the same challenges that any teenager faces about family, school, peer pressure, what she wants to do with her life.
Anakabiliana na changamoto nyingi ambazo kijana yoyote anakabiliana nazo kuhusu familia, shule, wanafunzi wenzake na kile anachotaka kukifanya kwenye maisha yake. Lengo ni kuandika kitabu kinachoelezea mazingira halisia na kumfanya msomaji kutoka mazingira yoyote amuone msichana huyu wa Kiislamu katika ulimwengu wa Marvel.
So the real goal was to make the book feel real. How can any reader from any background see themselves in this Muslim girl in the Marvel Universe?
Mmiliki wa duka la katuni Menachem Luchins aliwakaribisha mashabiki wa Miss Marvel kukutana na mwandishi huyo kwenye duka lake la Huntington huko New York.
There's the scene where Kamala goes to the mosque and she's talking about the responsibility you have towards people, sort of vaguely implying she might be a superhero, but she doesn't want to tell the imam that she's this.
Kuna matukio mengi unamuona Kamala anakwenda msikitini, anazungumzia kuhusu majukumu aliyonayo kwa watu. Hilo linamfanya huenda akawa superhero, lakini hataki kumweleza imamu.
And I have those hypothetical conversations with rabbis in my head.
Nina mazungumzo hayo kinadharia na ninayawaza kichwani mwangu.
Could I be allowed on the Sabbath to break Sabbath laws, to use my superpower?
Kama nikipata nguvu za ajabu, nitaruhusiwa kwenye ibada ya Wasabato kuvunja sheria za Kisabato kwa kutumia nguvu zangu za
Like, these are things that I thought of. So Ms. Marvel connected with me immensely.
The point of a superhero is to be
ajabu. Hivi ni vitu ambavyo ninavifikiria kwa Miss Marvel na mimi.
Nyumbani kwa Kamala, Jersey City ni moja ya miji ya kitamaduni inayofahamika duniani. Shule yake ya McNeil Academic High School inafuata mazingira halisi ya kitamaduni.
Sehemu zote alizokuwepo Kamala tumeziona kwenye katuni. Kwa ujumla ni superhero kwa shule yetu. Ninadhani kitabu cha katuni au michoro kinawakilisha utamaduni tulionao kwenye shule yetu.
Kwa watu wengi tabia hii ni muonekano pekee New Jersey, muonekano wao pekee kwenye Uislamu. Matokeo ya kuonyesha michoro ya picha za Uislamu ambazo haziendani na mtazamo wa utamaduni wa Hollywood.
Mwaka 2015 kitabu cha kwanza cha michoro cha Miss Marvel kilishinda tuzo za Hugo kutokana na picha bora zilizoendana na hadithi yenyewe. Bila shaka bado unakumbuka vyema kwamba wiki iliyopita tulizungumzia zile tuzo za Wako Theatre Humanitarian aliyoipata Beyonce. Dada huyu bado anaendelea kutikisa na kugonga vichwa huko barani Afrika, ni katika zile juhudi zake za kusaidia wengine, kwani juhudi hizo sasa zimeingia katika ile kampeni ya Be Good for Burundi, kusaidia wengine, ikijumuisha kampeni ya kuwapatia maji safi watu wa Burundi. Celebrity huyo ambaye ameungana na makampuni ya mavazi na vipodozi ya Gucci kujenga visima 80 vinavyosambaza maji safi kwa watu 120,000 huko nchini Burundi. Afua Osei ni raia wa Ghana aliyekulia hapa Washington DC. Hivi sasa ni mwanzilishi mwenza katika Digital Media, kampuni inayohamasisha wanawake kuwasaidia kujikimu na kujinyanyua katika shughuli zao za kila siku. Hivi ndivyo wanavyofanya katika She Leads Africa. Ni mshauri wa biashara huko Lagos. Afua Osei kawaida anakutana na wanawake ambao wanatafuta njia za kujikomboa kitaaluma, lakini hawajui namna ya kufanya.
Sikupanga kuwa mjasiriamali. Nilikuwa na kazi nzuri, nilipenda kazi yangu, lakini niliona mwangaza upande mwingine, na badala ya kulalamika, niliamua mwenyewe kuchukua hatua ya kujaribu.
Osei na mwenzake Yasmin Belo Osagie walianzisha She Leads Africa mwaka 2014. Hivi sasa wana wateja 300,000 kwenye mtandao katika nchi 35 huko Afrika na kwenye diaspora.
Being in technology, you don't have to look a certain way. It's not just for one type of person.
Nahitaji kuwa mtu wa aina fulani ili kuwa kwenye teknolojia.
It's open to anybody.
Kazi hii ipo wazi kwa yeyote na kuna kazi nyingi za kufanya na fursa nyingi zinatokea hapo.
Anybody can play a role, and there's so much work to be done, and there's so many great opportunities that can come from it.
Osei anaona kuna fursa Afrika, bara linalokuwa haraka kiuchumi na lenye watu wengi. Lakini anasema Afrika inakabiliwa pia na changamoto za wajasiriamali.
Dealing with policies and governments can be hard.
Inaweza kuwa vigumu kukabiliana na sera na serikali.
There's also distribution. So how do I get a product that's made in Lagos out here to Austin, right?
Pia mgawanyiko, namna ninavyoweza kupata bidhaa ninazotengeneza huko Lagos nikiwa hapa Austin.
So when I think about the challenges, I think that that's what we're here for, right? We're here to break down those barriers and to find solutions to those problems.
Ninapofikiria changamoto hiyo, ndio inanifanya tuwe pamoja hapa kutafuta suluhisho.
Kampuni ya She Leads Africa inatatua matatizo. Ilianza kukua taratibu, programu ya miezi 3 ya kusaidia kuwanyanyua wanawake huko Nigeria. Cherry Robinson alishinda katika programu hiyo iliyoambatana na fedha. Wajasiriamali mara kwa mara wanatakiwa kufikia kanuni za serikali na sheria za leseni. Osei anashauri kushirikiana na wafanyakazi wa serikali ambao wanafahamu teknolojia.
I think it's important for technology leaders to take the lead, of course, and to be innovative in how we communicate to government, because they're learning just as much as we are.
Ni muhimu kwa viongozi wa teknolojia kuongoza na namna ya kuwasiliana na serikali, kwa sababu wanajifunza kama ambavyo sisi tunajifunza.
Osei na Belo Osagie wana mipango kabambe. Wanataka kufikisha wanachama milioni 1 katika tovuti yao. Kama tovuti inavyojieleza, ni kwa wanawake wanaotaka kujenga makampuni kutoka dola hadi milioni, kuongoza taasisi na kupambana kama viongozi. Na hivi sasa basi nakurudisha ndani ya studio za VOA ambapo naungana na mwenzangu Heather Maxwell anayeandaa kipindi cha muziki kutoka Afrika. Amefanya mahojiano na msanii Jah Prayzah ambaye anazungumza mafanikio yake kuhusiana na muziki na namna anavyoshirikiana na wanamuziki wenzie.
I have a question about your Jah Prayzah.
Nina swali kuhusiana na jina lako la Jah Prayzah.
Is that your given name or is it your stage name?
Ni jina lako la kuzaliwa, la muziki au lina maana gani?
And what does it mean?
It's my stage name.
Ni jina langu la kimuziki.
My real name is Mukudzei.
Jina langu kamili ni Mukudzei, ambalo kwa Kiingereza linamaanisha sifa.
Mukudzei in English means praise.
Hapo ndipo Jah Prayzah lilipoanzia.
So that's where Jah Prayzah came from.
Mbona unavalia sare za kijeshi kwenye steji, ni vipi?
Why the military clothes on stage?
I always wanted to be a soldier.
Nilitamani sana kuwa mwanajeshi, ilikuwa moja ya ndoto zangu.
It was one of my big dreams.
Sasa ni nini kilitokea kwenye muziki na ulipata mafanikio gani ya
So what happened? Music just you found success quicker?
Yeah, exactly.
haraka namna hii?
I started doing music.
Kweli nilianza kufanya muziki.
I actually applied to go to the military training, and that's when I started doing music.
Kuna wakati mmoja niliomba kupatiwa mafunzo ya kijeshi, lakini wakati huo ikawa nimeanza kufanya muziki. Walinichukua kwenda kwenye mafunzo, lakini nilikuwa tayari nimeanza muziki wangu.
So they actually invited me to go for training, but I was already doing shows then.
Hivyo ndivyo ilivyo. Niliamua kujikita kwenye muziki, lakini bado naishi na ndoto zote mbili, kwa kuwa mimi ni balozi wa jeshi la Zimbabwe.
So yeah, I then just decided to concentrate on my music.
Kwa kweli navalia sare rasmi za kijeshi.
Yeah, but still, I think I'm living both dreams now.
Je, unatembea sana kimuziki,
Are you touring a lot?
Big time, yeah.
kufanya safari za muziki hapa na pale?
I've been touring a lot in Africa, in Europe.
Sana. Nimetembea sana Afrika na pia Ulaya.
I've been to the States, I've been to Canada, I've been to the UK, I've been to Malawi, I've been to South Africa, so many countries.
Nimekuwa Marekani pia na vile vile Canada, Malawi, Afrika Kusini na mataifa mengine mengi. Naam, wakati mwingine tunasafiri tu, tunazunguka tukirekodi na kufanya miradi.
Yeah, sometimes we just go, we just travel just to record, just to do projects.
Kama hivi karibuni nilikuwa huko Uhispania ambapo nilikutana na Jah Cure.
Yeah, like recently I was in Spain, we met Jack Q in Spain. We did a song and a video.
Nilienda Uhispania kufanya wimbo pamoja na video.
So I went.
A dream, huh?
Unadhani umetimiza
Yeah, it's
A dream
ndoto yako?
a
come true.
Naam, nimetimiza.
dream come true, of course.
So is Jah Cure a rapper?
Ni vyema kusikia basi ndoto yako imetimia.
No, he's a conscious musician. He does reggae.
Kweli kabisa, ndoto imetimia.
Yeah.
Mpaka hapa ndio nakamilisha dakika 15 za ZJ au Zulia Jekundu la VOA Swahili. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ninakuacha na ujumbe wa leo: jitambue wewe ni nani na una umuhimu gani katika jamii inayokuzunguka. Hali kadhalika ninakuacha na video kutoka kwa Will Smith ambayo ameiposti akiwa anakamilisha zile posti zake 100 katika ukurasa wa Instagram. Sherekea mwenyewe.